Akamshutumu sana spika, mimi mwenyewe Job Ndugai. Kwa hiyo nichukue muda kwa kujaribu kupitia mawili matatu, maana mtu anapozungumza na katika mazungumzo yake akatumia nafasi kupotosha mawili matatu kwa Watanzania, ni vizuri na ni wajibu kuyaweka sawa. Kwanza, kama mbunge wangu ni mshauri, kuzungumza baada ya kiongozi wa nchi kuzungumza na taifa na kuanza kuzodoa kile ambacho amekizungumza na taifa ni kujipima ubavu na mkuu wa nchi. Na kama mbunge wangu ningemshauri sana Mheshimiwa Mbowe aache tabia hiyo. Hii ni tabia mbaya, ni tabia isiyofaa. Kiongozi ni kiongozi, rais ni kiongozi mkuu wa nchi hii, ni kiongozi wetu sisi sote wa Tanzania, ni kiongozi wake na yeye pia. Ni vizuri na ni heshima na ni hekima kubwa kumheshimu, kumpa nafasi aongoze nchi, na yeye atumie nafasi yake ya upinzani kushauri pale panapobidi kwa muda na wakati mwafaka. Na mahali pake pa kwanza pa kushauri ni bungeni na sio mitaani kama anavyofanya. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye katika uendeshaji wa mabunge akisimama wakati wa mjadala wowote unaoendelea, yeye hupewa nafasi ya kusema almost immediately, yani wakati huo akisimama, tofauti na mbunge mwingine yoyote, ayo wa chama tawala au upinzani, ambaye lazima aombe, tuangalie utaratibu kama kuna muda. Lakini kama kiongozi wa upinzani bungeni akisimama, hupewa nafasi. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye wakati wa maswali kwa waziri mkuu, ambayo ndio maswali kwa serikali, yeye hupewa nafasi ya kwanza ya kuzungumza, ya kuuliza maswali kabla ya mbunge mwingine yeyote. Nadhani hizi